Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie zinaa, kwa hakika mambo yalivyo hiyo zinaa ni uchafu, hiyo zinaa ni uchafu. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwa uwazi kabisa katika aya hii kwamba zina ni fahisha, ni uchafu, wasaa sabila, na njia mbaya ambayo haifai kwa Muislamu kuichagulia njia hii. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja njia hii kuwa ni chafu na njia mbaya? Kwa sababu mafsadu zina au mafsadatu zina min a'dhami almafasid, mafsadi ya zinaa ni katika mafsadi makubwa. Mafsadi yanayopatikana katika zinaa ni mafsadi makubwa ambayo hatuwezi kuyahesabu hivi sasa tukayamaliza. Wahiya ifsadu kulli ahadin imra'ata sahibihi wa bintahu wa ukhtahu wa ummah. Miongoni mwa hayo mafsadi ni mtu kumharibu mke wa mwenzie, kadhalika kumharibu binti wa mwenzie na dada wa mwenzie na mama mwenzie. Miongoni mwa mafsadi, uharibifu unaopatikana katika zina ni mtu kuharibu mke wa mtu, kuharibu mke wa mwenzie. Na hili lipo wazi. Zinaa imesababisha ndoa za watu zivunjike, imesababisha watu wasipendwe, ikawa mwanamke hampendi tena mmewe, anampenda mpenzi wake wa nje. Tayari fikra ishaharibika. Huenda kati wa maneno, unajua wewe mzuri, lakini umekosa matunzo tu, wewe ni dhahabu ambayo ipo kwenye vumbi, toka huko uliko, nikikupata wewe utafurahi. Akajazwa mpaka akajaa, akaona kweli bwana huyu mimi hanipendi, ona hanihudumii, hanipi hiki, bora niende kule. Akaacha ndoa, akavunja ndoa, huku akifikiria kwamba akitoka ataolewa na yule. Kumbe wapi, hayo ni maneno tu, hayana chochote katika ukweli. Ndoa ikavunjika na kule ikawa hajapata ndoa. Haya yapo. Watu wangapi wameharibu mabinti wa watu? Mabinti hawaambiliki, hawasikiki. Binti kacharuka, zinaa imemkolea, ipo kwenye damu, hasikii chochote. Ukimwambia tulia, kama vile mwambia acharuke, hatulii. Nini? Kwa sababu ya zinaa. Hasikii la muadhini wala mnadi swala. Haya yote ni katika mafsadi ya zinaa. Madada wangapi, mama wangapi wamekosa haya kwa sababu wameathiriwa na mafsadi haya ya zinaa? Wangapi? Ni wengi, ni wengi mno. Yote haya ni katika mafsadi ya zina. Lakini pia miongoni mwa mafsadi ya zina ni iqa'ul adawa wal baghdha baina an-nas wa kharabu al-alam wa ikhtilatu al-ansab, ni kuleta uadui na chuki baina ya watu, watu kwa watu wakachukiana. Kadhalika kuharibu ulimwengu, ulimwengu na kuwa tafarani kwa sababu ya zina. Kadhalika kuchanganya nasaba, nasaba zinachanganyika, damu ya huyu inanasibishwa na yule, damu ya yule inanasibishwa na huyu, na wengine wanakosa wa kunasibishwa, hana baba, kama yupo basi baba hewa tu, hakuna huduma, hakuna chochote. Na hapa napenda kutoa tambihi kwa baadhi ya wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wametihaniwa au waliwahi kutihaniwa huko zamani, wakaingia katika fahisha ya zinaa, wakazaa nje ya ndoa, wakapata watoto wa nje ya ndoa, alafu baadaye akaja akaolewa na mwanaume mwingine ambaye si mwenye watoto hawa. Sasa basi mwanaume huyu anakuwa anapambana, anaminyana kuhakikisha watoto hawa wanakula, kuhakikisha watoto hawa wanavaa kadiri ya uwezo wake. Sasa ikitokea sasa kuna kasoro ya kibinadamu, hawa wanawake wafanye subra, wasisahau kwamba hawa watoto si damu ya huyu mwanaume, kwa hawezi kuwapenda kwa 100% kama watoto wake wa kuwazaa. Kama ilivyo kwamba pia mwanamke asili yake Ni kupenda damu yake, si kupenda damu ya mwanamke mwenzie, kwa maana si kupenda watoto wa mwanamke mwenzie. Kadhalika mwanaume hivyo hivyo, asili yake ni kupenda damu yake, si kupenda damu ya mwanaume mwenzie. Kwa hiyo mtu atapambana, ataminyana, kwa kuwa si damu yake, atajitahidi kuwahudumia kila kitu, lakini kwa kuwa si damu yake, kasoro lazima itatokea tu. Sasa wewe ukiiona kasoro hii, fanya subra, fanya uvumilivu, usianze kulalama ukahangaika ukazungumza maneno ya ajabu, mume gani huyu, hawapendi watoto, nilijua tu, nilijua tu kwamba huyu hawezi kuwapenda watoto, na wewe una roho mbaya, wapenda watoto wangu na unafanya hivi kwa sababu si watoto wako, ukazungumza maneno mengi. Tayib, sasa kama unajua si watoto wake, walalamika nini sasa? Wewe si unajua kwamba yeye si watoto wake, walalamika nini? Si uende kwa baba yao ukalalamike. Kwani baba yao yuko wapi? Kafariki au kasombwa na maji au kapeperushwa na upepo? Acheni jeuri, mkisaidiwa mkae kimya, acheni jeuri. Sasa kuna baadhi ya wanawake wana hali hii, yaani mtu unaweza kuminyana ukapambana ukajitahidi kuhudumia mtoto wa mkeo, lakini ikitokea tu kwamba labda hali ngumu, hujanunua uniform au hujanunua nguo zaidi, basi wewe si mume kwa kiyeye, na atatoa mifano hapo, angalia mume fulani, si kafanyaje kafanyaje, maneno tele ya ajabu, atasahau ihsani zote unazozifanya. Sasa hii ni tambihi, wanawake, mfanye subra. Haya ni katika madhara ya zinaa. Ilikuwaje wewe ukamvulia nguo mwanaume ambaye hajakutolea mahari? Kwa nini umvulie nguo? Sasa haya ni katika madhara sasa ya zinaa. Wallahu aalam.